Viongozi wa kanisa na kanisa lote kwa jumla, ni wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi jina langu ni Dodoma Sami, nimeokoka na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Zaidi ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya umbali amenitoa. Nilikuwa nimetoka katika sehemu ya kudharaulika sana, nimetoka katika matope, nimetoka katika majina mengi, lakini pia nikawa mtumwa wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mtu wa kuzunguka kutafuta huyu Mungu, nikienda kwa manabii kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nikitafuta ni wapi ninaweza kupata furaha ya Mungu, nikitafuta ni wapi ninaweza kupata furaha ya Mungu ama amani katika moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nilipoendelea kuomba mwaka jana, nikawa ninaomba nikimlilia Mungu anionyeshe, nikasikia sauti ikiniambia, hapo ndipo Mungu anayeabudiwa kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa haikuwa kwangu rahisi kuacha madhabahu ambayo nilikuwa ninatumika. Ikawa namuuliza Mungu, ikawa naangalia wanadamu watasema nini, maana nilikuwa pale Anglikana nikatoka, nikaenda pale River nikatoka, nikaenda Uchunguni. Sasa nauliza Mungu, sasa nikitoka itakuwaje? Nitaitwa mimi ni malaya wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoanza mwaka huu nikaendelea kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ilipofika mwezi wa tatu, sijui ni nini kilitokea, nikajikuta nimekuja katika malango haya. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuja katika malango haya, nilimuona Mungu katika maisha yangu, niliona Mungu katika watoto wangu. Ni mambo mengi nilikuwa ninapitia, na tangu niingie hapa huwa ninasikia moyo wangu umejaa sifa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu niingie hapa ninasikia nikisonga katika kiwango kingine. Hata leo asubuhi ninashukuru kwa neno la asubuhi. Nilikuwa pale nyumbani nikawa nasikia kusoma Zaburi ya kwanza. Lakini nilipokuja hapo nikasikia hiyo Zaburi ikisomwa mahali hapa, na nikajua kwamba kweli Mungu alikuwa pamoja nami. Nikajua Mungu anataka nienende katika njia zake, na anasema licha ya majaribu yote ninayopitia, basi akasema nitafananishwa na ule mti unaomea kando kando ya mto, unaozaa matunda kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tangu niingie hapa kuna mambo yangu mawili nimekuwa nikimwomba Mungu. Licha ya yale mengi amenitendea, lakini kuna mambo yangu mawili nimekuwa nikimkabidhi Mungu. Lakini leo asubuhi ninashukuru Mungu akiniambia kwamba kuna majira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ikifika majira yangu, basi Mungu atajitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atajitukuza ndani ya maisha yangu. Najua Mungu ni mwaminifu. Najua Mungu hajaniacha. Bwana Yesu asifiwe. Hata napenda kushukuru hata kwa ajili ya ushirika. Wapendwa, wa siku ya Jumanne ushirika ulikuwa pale kwangu, na nilimuona Mungu wa upendo. Niliona Mungu katika maeneo yale. Niliona Mungu katika mji wa kwetu. Kuna mambo yaliweza kujifunua sijawahi kuyajua tangu kuzaliwa kwangu. Lakini nashukuru Mungu ako na sababu na maisha yangu. Tangu ushirika uingie pale, wale walikuja walikuta hata mama yangu alikuwa anasikia vibaya. Lakini tangu waingie pale, mamangu amepokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Walipoingia pale, maadui wangu walikuwa wanatafuta, walikuwa vikao wakiuliza ni kina nani walikuja sehemu zile. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaamini katika ulimwengu wa roho kuna kitu kilitendeka cha ajabu. Na acha Mungu wetu azidi kuinuliwa.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru sana kwa ajili ya ushirika. Nashukuru Bwana, nimemwona Mungu kupitia kwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya yote nashukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu wa kwanza Glorious. Nilipokuwa mtoto yule amezaliwa, nimezunguka nikimtafuta Mungu. Nilikuwa anakaa afya yake haiko vizuri. Akiwa ninampaka mafuta alikuwa na bao likasimama. Nimeona afya ya mtoto wangu ikirudi. Bwana Yesu asifiwe. Yale mafuta nilikuwa ninampaka ndio ninampaka, na nimemwona Mungu uso wake ukimetameta. Nimeona afya yake imerudi, na hiyo ninamtukuza Mungu sana. Na wakati mtoto kabla ya kuzaliwa, kuna nadhiri niliweka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, nataka huyu mtoto nitoe kitu fulani, lakini shetani alinifunga, natamani kumtolea, lakini mwaka huu naambia Mungu anisaidie, na hilo jambo nilitamani kufanya nilifanya kwa madhabahu haya mwaka huu. Yesu asifiwe. Asante, na huo ndio ushuhuda wangu. Acha Mungu azidi kuinuliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa tunasalimu kwa jina la Yesu. Haleluya. Tena. Sasa tunasalimu kwa jina la Yesu. Toka kwa sababu nimepata uponyaji wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimepitia shida. Kama ni shida, nimepitia shida wapendwa, siku ya Ijumaa. Lakini Yesu ni nani? Yesu anaponya. Yesu anaokoa. Asante, anatenda maajabu. Haleluya. Wapendwa, yaani nilikuwa na siku ya Ijumaa nilikuwa nimeamka asubuhi nikaanza kutatizika, lakini siku najielewa hata kufika kanisani hapa nimekuja kuchuma. Yaani nilikuwa Mungu ako pamoja na mimi. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nimepata mateso kama mateso nimeyaona. Bwana asifiwe sana. Yaani nilikuwa niko chini hapa najiulizia, mbona nimefungwa na kamba? Mbona niko hapa niko chini? Bwana asifiwe sana. Nijaribu kutafakari, lakini sikuweza kupata picha sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu paso. Bwana Yesu yuko Baba. Bakunda basi Yesu. Na mwanamke yake imefanya ando aikasemekana kwa hivi Bwana Yesu paso. Bwana Yesu yuko Baba. Leo kwa sababu ya niko atukuzambia bakunda. Lakini hapo ni Yesu wangu ya kuja akaja mbele kwake. Hata ndiye anaingia kuchelewa, lakini hawana mkono wa Mungu. Bwana Yesu paso. Bwana Yesu yuko Baba. Bakunda na pula nsera yeye kwa kukaribisha hali kanisa. Yeye wanakaribisha bakunda. Yesu apoye. Yesu apoye bakunda. Bakunda na mshukuru Mungu. Angu alifungire andu aja. Na nkaelesha mesho tena mziki wale wanakutia tena kwa moyo. Kwa kwa moyo maana ndio kule kole rumele simeni. Nikamzee nenda Yesu kwa ndani yako. Kushika kwenye kitu cha wewe kaya bato. Bwana Yesu yako ba bakunda na pula ni Yesu. Onrumeria wakunda na kandu kumari ah. Atangira anapola ni Yesu. Maana ngara someone kimanguna fue. Kimanguna kidogo. Maana ngapata ni kukunde lugha. Ngapata neno sumu. Lakini Yesu walikunde. Bwana Yesu yako ba. Bwana Yesu kaso. Bakunda.
Mambo mengi. Wakwenda mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niongee Kiswahili maana kuna Waswahili hapa. Kuna wengi hawasikii Kitaita. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi wapendwa, kusimama hapa ni heshima ya mtumishi. Kama si yeye singekuwa ningeingia hapa. Ingekuwa ningeenda kanisa lingine. Lakini kwa sababu ya upendo wao hii kanisa na kunikaribisha, Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, basi nitakupatia ushuhuda mkali ambao wa kuhuzunisha. Kama uko ndani hapo hujampokea Yesu, itabidi umpokee Yesu leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, basi mimi nawaambia nilikuwa jambazi sugu huko Nairobi kuanzia 2010. Nilikuwa ninaogopewa, nilikuwa ninaibia watu, nilikuwa ninaua watu, wengine tu wamechinjwa nikiwa ninaona. Lakini afya yangu hii, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha. Yaani nilikuwa jambazi, nikikutana na wewe, maana niko na madawa, kama ni kipochi chako ama simu unanipatia mwenyewe. Ukishika kunipatia na kuweka kisu, ninakuweka kisu na kuangamiza na ninaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu anabadilisha. Leo msiniogope, si jambazi tena. Leo si jambazi tena. Nimeokolewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sifa. Mwizi wa kimabavu, Bwana asifiwe sana. Nikikutana kama ni ng'ombe ya mtu ama mbuzi, na inyonga tu nikiangusha chini. Mwanadamu nilikutana naye siku moja, kuna mtumishi wa Mungu, tulikuwa grupu tumekaa, akalipotuona anafunga viatu. Nikamwambia tunatafuta picha ya Moi mpendwa. Akaniuliza picha ya Moi ni gani? Nikamwambia tunataka pesa. Aliposema hana pesa, nikamkamata nikamtega chini, nikamtolea kisu, nikamwambia nataka pesa. Akainama akasema nisamehe. Nikamwambia leo naomba msamaha mwisho, lakini Yesu anabadilisha. Wakati nilikuwa mtu mbaya na sasa zimefika hapa. Bwana Yesu asifiwe sifa. Lakini naona Mungu akinibadilisha. Haya yote yalikuja kuisha, nikaona heri nitubu, nisije nikaenda mbinguni ambao unaambia kuna moto wa uzima, nisiende nikachoma. Bwana asifiwe sana. Basi wapenda yule mtumishi akainama chini, nikampiga kofi, nikamtolea kisu, nikamwambia na kuangamiza siku ya leo, leta pesa mchungaji. Akasema hana hiyo pesa. Nikamvua nguo zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda uchi wa mnyama, nguo tukaenda kuuza, lakini Yesu atusamehe yote tumefanya. Haleluya, jina la Bwana liinuliwe. Ikawa tunauza kama ni kiatu ama nguo, ninauza ukiwa umevaa, ninatembea ninapita mbele yangu, lakini sikupata faida. Nilijaa pesa, lakini sikuona faida yoyote. Heri nimtumikia Yesu, nisije nikaingia katika tumbukizo la giza. Haleluya. Wapendwa, nimepitia mateso, hata bado sikuoa, nimeoa, sijaoa bado ni kijana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni wanawake wakiniona wanapita kando kando, wamekuja mabega, maana niko na kisu yangu. Tukikutana na wewe yaani huwezi kuruka, lakini Yesu amenibadilisha. Hata mguu nauona umepindika ni sababu ya wizi. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nimekutana na majambazi wenzangu, mguu ukavunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikatoka Nairobi nikaja nyumbani, nikiingia kwa nyumba, ndugu zangu wako, lakini wananiongelesha kwa uoga, maanake nilikuwa na roho kama simba. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya leo mwambie Yesu anaponya, Yesu anabadilisha. Nikaja hapa Mgamboni mwezi wa 10, sikujua ningeweza kuruhusiwa kufanya kazi ama kushiriki kazi ya ushirika mahali, lakini nikaomba Mungu aniondolee ile hofu, nishikane na watu. Yaani sikujua kama ningeweza kuruhusiwa, maana nilikuwa na kama simba. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu anabadilisha. Haleluya. Bwana Yesu anabadilisha, anaokoa. Yaani nilikuwa mtu ambaye si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwili wangu penye niko mwembamba si mwili wangu, ni kudhulumu watu wasio na hatia, ni kudhulumu watu ambao hawana hatia. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu amebadilisha. Nilikuwa hata polisi, polisi sina haja, maanake roho ya ukatili.
Polisi akiwa anakuja kwangu lazima ajipange. Bwana asifiwe sifa. Lakini siku ya leo wapendwa, mnaponiona nimesimama hapa mbele yako, Yesu ananipenda. Jambazi tena, nimeokoka. Hata kama sijaoa nitapata bibi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaso. Yesu apewe sifa. Nilikuwa nimeuza hata mavazi yangu ya kimwili, nikabaki na nguo moja. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya ule kazi tulio nayo. Pesa niko nazo zimejaa hapa na huku, maanake ni pesa za mwizi. Yaani wapendwa, nilikuwa na akili ingine tofauti, nimepatwa na shetani. Ninaweza ingia nyumba ya mtu, huwezi ingia kama nimeingia kitu. Naweza toboa tundu kidogo, ama nikate baba na makasi yale kukata mabati, nikatoka ndani, nikaiba kila kitu, nikakuacha umelala usingizi, huwezi kujua nimetumia mbinu gani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na ukatili wa kinyama, ukatili ambao sikujua umetoka wapi, lakini Yesu alibadilisha. Siku moja nikaingia kwa nyumba ya mama mwingine hapo jirani, alikuwa amelala, hajui lolote kinachoendelea. Dirisha lake nikaingia nikalifungua vizuri, maana hawezi kujua anachotumia. Nikamwona mama amelala, nikatengeneza mti wangu mrefu kama magnet. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaokota kama ni simu yake, nikaenda nayo, kila kitu chake nikaenda nacho. Nikamfikiria madawa, kuna dawa tulikuwa tunatumia. Mimi nilikuwa ninanusa ile dawa ndio zaidi. Bwana asifiwe sifa. Lakini hayo yote Mungu anaponya, Mungu anabadilisha wapendwa. Basi ndio hivyo, siku ya Ijumaa nikaja hapa, niko nasumbuliwa na nguvu za giza, ninatembea kama nyoka chini, lakini sikuweza kujua nini kinaendelea zaidi. Hiyo ilikuwa ni mara ya pili. Nilienda Mombasa kwa dada zangu kuwasalimia, ndio hiyo shida ikaanza kunitatiza ya kuzimia, ya kunyongwa na mapepo na majini, lakini Yesu anabadilisha. Nikatoka siku nikamwambia mtu, ile mtu ninakaa naye nataka nipeleke kwa Pastor Caro, sitaenda kwa mtumishi mwingine, Pastor Caro mwenyewe ndiye atamaliza hiyo shida. Na nilipokuja nimeingia hapa, nilipoombea hiyo shida, sikupata shida mpaka leo. Leo nimeingia kanisani, sijatatizika, nimetoka nje tu nikasikia wananiambia nenda nyumbani, lakini wakati nilikuja nimetoka nyumbani, nikakutana na kijana mmoja rafiki yangu, tulikuwa tunakula vitu pamoja. Bwana asifiwe sana. Akaniambia, kijana, unaenda wapi? Umevaa vizuri. Kama mimi naenda kwa Mungu, nimeokoka na mpenda Yesu. Mbona umeokoka kuniambia? Nikamwambia niko kama nani? Siwezi nikakwambia wewe, mimi naenda kuhubiri Mungu wangu Kirira. Bwana Yesu sifa. Basi nikatoka nikaenda, akaniambia wewe nenda, lakini tutaonana baadaye. Nikamwambia mimi sina shida, mimi nina Yesu ambaye amenikomboa. Nimeacha vyote vya sana, lakini nione ufalme wa mbinguni. Nasinga bosi tutuvika iye ni hasara, lakini nimbone Bwana Yesu. Nasinga bosi vika iye ni hasara, lakini nimbone